Mpanda Hoteli oye! Makofi mengi sana kwa mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Mbunge,
Kwa hiyo hivi viti mnavyoviona navyo jumla viti 15, nikilenga wale wote wenye mahitaji maalum, na vitoa bure kama ambavyo tumeanza na huyu, na kingine nishampatia mama yangu mmoja, lakini kuna maeneo mbalimbali Kakese, Mwamkulu ambako ndiye nitakwenda nawapatia wale wote wenye mahitaji maalum. Lengo tusiwatenge. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anaweza akashindwa kutoka ndani kwa kutokuwa na miundombinu kama hii. Inapokuwepo inakuwa ni rahisi, hata kama ni kumpeleka shule, lakini mama yangu kama huyu kumbeba kijana huyu muda wote anachoka, lakini akiwa na kitu kama hiki inakuwa ni rahisi. Na sio mara ya kwanza niwaelezeni. Bahati mbaya baadhi ya watu wetu wanasahau. Kipindi cha nyuma nilitoa viti tena kama hivi kwa jimbo langu zima la Mpanda mjini. Safari hii nimerudia tena, vipo viti 15, nishagawa viwili tu, bado vingapi? 13 kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Niwaombe wazazi wenzetu hawa walemavu, tusiwafiche ndani, tuwatoe. Na kama ni mahitaji kama haya, mimi nasema niko tayari kushirikiana nanyi ili wale ambao wanatakiwa kwenda shule waweze kwenda. Lakini mfano mmoja mzuri kwa mama yangu ambaye alikuwa amekaa ndani muda mrefu, tulipompatia kiti hiki, wajukuu wake wameanza sasa hivi kumpeleka kanisani, kumpeleka kusalimia watoto wake. Na siku moja pale mjini nimekutana naye, wajukuu wakiwa wanamsukuma kama hivi. Nilifarijika kwamba kumbe ipo nafasi ya kuwashirikisha na wenzetu wenye mahitaji kama haya. Sijui kama nimeeleweka jamani. Kwa hiyo hili, mwenyekiti na viongozi wa Mpanda Hoteli, nifarijike, ahadi ni deni. Na mimi kama kijana wenu najua nazo ahadi, nitatekeleza. Naweza nikachelewa, lakini nitatekeleza. Nimefarijika hapa Mpanda Hoteli, nimefanya hili, lakini mwenyekiti, kwa hili la kwako la kilinge cha mtaa ni jambo jema sana. Nalo ni jambo jema, linafariji, na mimi nitawaunga mkono. Amesema hataki kuona wananchi wakitozwa fedha. Rimu moja ya karatasi ni shilingi ngapi mwenyewe?
Mmoja kwa katibu
Rimu ni shilingi ngapi? Ujue?
16,000 sasa hivi.
16,000. Nampatia 100,000 kwa ajili ya rimu za karatasi ili wananchi mkienda pale kwenye ofisi, sio peke yako bwana, utagaia na mitaa mingine.
Pongeza kwanza kwa msaada uliotoa kwa kijana wetu.
Ndio.
Mungu akujalie, akubariki, na wanaokutolea macho mabaya dhambi warudie.
Amen. Sawa sawa.
Uendelee mwaka 2025 upite bila kupingwa, pamoja na kijana wetu bwana nani, Bwana Ibra.
Amina, amina, amina.
Mimi mheshimiwa, kama chama napenda kukushukuru sana na kupongeza sana.
Naam. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wewe umekuwa ni mbunge wa vitendo na ahadi zako unapotoa ahadi unatekeleza.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tunakupongeza sana mbunge.
Asante sana.
Asante sana. Mungu.
Ya kuwashukuru wananchi kwa ushindi tuliopata. Nilisema hili na wazee niliwaalika hapa, nikawasema mheshimiwa mbunge ameshaahidi, na kwa sababu mbunge akiahidi huwa anatekeleza, basi muda sio mrefu swala litatimia. Kwa hiyo naona nilikuwa nakusumbua sana kwenye simu. Mheshimiwa vipi hivi hivi. Kwa hiyo na mimi binafsi leo furaha nilionao kwenye hii ni furaha iliyopitiliza. Kwa hiyo na mimi nichukue nafasi kwa niaba ya serikali ya mtaa Mpanda Hoteli tukushukuru, lakini tukuombee kwa sababu tunajua unatuhudumia watu wengi. Kwa hiyo tunashukuru sana.